Naam, hali gani mwana michezo, ndio tuzungumze michezo ndani ya Kariakoo Media. Hapa ndipo sehemu pekee tutakapopata taarifa mbalimbali ambazo zikiwa zinahusu taarifa za kimichezo na burudani, lakini pia vile vile tutapata kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kugonga katika nyanja mbalimbali za kimichezo. Lakini nikukumbusha kwamba kabla bado hujasubscribe, basi nenda ukafanya hivyo ndani ya Kariakoo Media ili wa kwanza kupata taarifa zote zinazohusu michezo na burudani utazipata hapa kupitia Kariakoo Media. Lakini pia vile vile niweze kukumbusha kama bado hujashare, kulike pamoja na kucomment taarifa zozote ambazo zinapatikana ndani ya Kariakoo Media, basi huu ni wakati wako muhimu kabisa wa kufanya kitu kama hicho, wa kulike, kushare pamoja na kucomment taarifa mbalimbali ambazo zikiwa zinapatikana hapa ndani ya Kariakoo Media. Na kwa kuangazia kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ama huenda zikaelekea kuelekea katika wiki hii ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo baada ya matamasha kufaana kati ya juzi siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Ikiangaziwa kwamba siku ya Jumamosi kulikuwa kuna kilele cha wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, unaweza ukawaita Lunyas, lakini pia vile vile kwa upande wa siku ya Jumapili kulikuwa kuna tamasha la wananchi, tunaweza tukawaita wananchi wa watabe wa ligi kuu ya Tanzania bara, mabingwa watetezi klabu ya soka ya Young Africans hapo jana waliweza kutamatisha historia, na historia hakika imefana na imeandikwa baada ya kuwashuhudia watu mahili, watu shupavu kweli kweli katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nikukumbushe tu ya kwanza nikianzia siku ya Jumamosi katika sherehe ya wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hakika lilikuwa ni tamasha kubwa, tamasha lililofana kweli kweli kuelekea kwa mashabiki wote wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea katika msimu wa mwaka 2024 2025. Ikumbuke ya kwamba miongoni mwa matamasha ambayo yameweza kufana kweli kweli ni ilikuwa tamasha la siku ya Jumamosi ambayo kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu wa 2024 2025 kikiongozwa chini ya kocha Fadlu kiliweza kutambulishwa hapo juzi siku ya Jumamosi chini ya afisa habari wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ali akiweka bayana wachezaji ambao watakaokwenda kuwatumia katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Ikumbuka kwamba ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League inatarajiwa kwenda kuanza mnamo tarehe 16 mwezi huu wa 8 Agosti mwaka 2024. Lakini kumbuka kabla ligi kuu Tanzania bara kwenda kuanza, taarifa zilizokuwepo ni kuhusiana na klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenda kuumana na watani wao klabu ya soka ya Young Africans katika ngao ya hisani, huku tukiangazia pia vile vile tunaishuhudia klabu ya soka ya Wagosi wa Kaya Coastal Union wakienda kuumana vikali dhidi ya klabu ya soka ya Azam Football Club katika kuhakikisha basi wanatetea ngao ya jamii ya msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Ni mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 8, nikiwa na maana siku ya Alhamisi majira ya saa 10 kamili. Mchezo wa kwanza utapigwa katika uwanja wa Amani pale nchini Zanzibar, lakini pia vile vile mchezo wa pili utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa utakaokutanisha mahasimu wawili wa ardhi ya Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Lakini pia vile vile kwa upande wa pili, kwa upande wa Young Africans, jana tumeshuhudia wachezaji wakitambulishwa kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Ni namna gani ambavyo wachezaji wametambulishwa? Hakika sherehe ilifana kweli kweli. Ahmed Ali na Haji Sunday Manara waliweza kufana siku hizi mbili, huku kwa upande wa Simba ikifanwa na Ahmed Ali, lakini kwa upande wa Young Africans ikifanywa na Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara aliweka wazi kikosi ambacho kitakachokwenda kushiriki katika michuano yote ya msimu wa mwaka 2024 2025. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa ndani ya kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kuhakikisha wanapata nafasi kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini pia vile vile ukiachana na tamasha kubwa, tumeshuhudia matukio kadha wa kadha yakinogeshwa na wasanii mbalimbali ambao waliweza kutumbuiza katika siku hiyo ya wananchi pamoja na siku ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Katika kilele cha wiki ya wananchi hapo jana, miongoni mwa Miongoni mwa wasanii ambao waliweza kutumbuiza na kufurahisha jukwaa si mwingine bali ni Harmonize ambaye tulimshuhudia akipanda katika majukwaa na kuhakikisha basi anatoa burudani ambayo ilifana kweli kweli kwa mashabiki wa klabu ya soka wa Young Africans. Bila kumsahau Marioo naye pia alikuwepo, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tuliweza kumshuhudia Ali Kiba pamoja na wasanii wengineo ambao waliweza kutumbuiza katika kilele cha wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na badala sasa ya kutamatika kwa matamasha haya mawili, kazi kubwa iliyosalia ni kwenda katika ngao ya jamii, ngao ya hisani. Mnyama Simba Lunyasi atakwenda kushuka dimbani dhidi ya klabu ya soka wa Young Africans. Kwa namna ambavyo umetizama mchezo huu katika kilele cha wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pamoja na Young Africans, ni kipi haswa ambacho tukitarajie kutoka kwa miamba hii ya soka katika ardhi ya Tanzania? Burudani ya namna gani ambayo tutakayokwenda kuipata katika siku hiyo ya mchezo wa siku ya tarehe 8 kunako dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Sisi kama Kariakoo Media tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha taarifa zote ambazo zitakazokuwa zikiumana kibaga unaga ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kuelekea katika hafla hiyo ya wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans tulisha kuhabarisha, lakini tunakokuwa tunaelekea sasa katika dabi ya Kariakoo ni kufa au kupona. Silaha gani ambayo umeiona una uhakika kabisa ikifika katika dimba la Benjamin William Mkapa ni dhahiri shahiri shahiri kweli kweli, basi inaweza ikamgaragaza mtani wako ambaye ni Simba au Young Africans. Unataka haswa kufahamu kitu gani ambacho kinachohusu michezo? Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupa taarifa zote ambazo utakazokuwa ukizipata kuhusiana na michezo na burudani. Hapo kesho tutaanza kinaga ubaga kuingia kushoto na kulia kuhakikisha ya kwamba tunakupa taarifa zilizokuwa kamili na taarifa zenye msimamo na msisimuko wa hali ya juu kuelekea katika dabi ya Kariakoo Lunyasi. Shabiki wa Young Africans, unatamani nini haswa katika timu yako iweze kufanya katika ngao ya hisani? Lakini pia vile vile, ewe shabiki wa mnyama Simba Lunyasi, kipi haswa ambacho unakiangazia kuelekea katika ligi hii ya msimu huu wa mwaka 2024 2025? Unataka kumuona Debora akifanya makubwa zaidi ya yale aliyofanya katika kilele cha wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Je, unatamani kumuona Stephane Aziz Ki akifanya makubwa tofauti na yale aliyoonyesha hapo jana dhidi ya Red Arrows? Nani unataka kumuona akifanya makubwa zaidi ya kile ambacho alichokifanya? Ni Pacome Zouzoua, wonderful performance, wonderful great style ambayo alionyesha hapo jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hakika kila mmoja alikuwa na nafasi yake ya kuishuhudia burudani ambayo ilipatikana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sherehe ilifana, sherehe ilinogeshwa na Pacome Zouzoua. Mambo aliyowahi kuyafanya, hakika ukizungumzia katika ardhi ya Tanzania, basi hakuna hata mmoja ambaye anayeweza kuyafanya mambo ambayo ameyafanya Pacome Zouzoua, raia kutokea pale Ivory Coast. Lakini pia vile vile ukirudi kwa Bruno kwa Fernandes kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Deborah Fernandez, mambo ambayo aliyafanya katika kilele cha wiki ya wanasimba, basi ni dhahiri shahiri, hakuna hata mmoja ambaye anajutia kwa nini alikwenda katika dimba la Benjamin William Mkapa kumshuhudia Deborah pamoja na Mutare wakifanya makubwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama bado huja subscribe, basi huu ni wakati wako wa kuchukua kidogo